Alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Sabikha TV popote pale ulipo, bila shaka hujambo na karibu sana katika kipindi ambacho leo tumefika katika madrasa hapa Manzese kuweza kuzungumza na waumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia kuzungumza na mdiru wa madrasa hii kuhusiana na swala zima la maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445. Kata hii ya Manzese leo hii wanaadhimisha madrasa hii kwa kuona umuhimu na fadhila za mwaka mpya wa Kiislamu, jambo ambalo ni zuri zaidi, wanafanya joint pamoja kuweza kufanya azimisho la mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini pia tutazungumza naye kufahamu tu kila ambacho kinaendelea, wao wamefanya mara ngapi maadhimisho haya ya mwaka mpya, lengo lao la kuadhimisha ni nini haswa, wanakumbusha Waislamu ambao hawajui kwamba huu ni mwaka wa Kiislamu. Hapo tutakwenda kujua baadaye nini ambacho atakwenda kuzungumza mdiru wa almadrasa hii. Na mimi ni Abu Ramadhani, hii ni Sabikha TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kama Sabikha TV Online. Na mtazamaji wa Sabikha TV, kama alivyofahamisha hapo awali, tupo katika kata hii ya Manzese ambako leo madrasa inafanya maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1445, na tunakutana na mdiru wa madrasa hii aweze kutuambia madrasa yake inaitwaje na hatimaye atuelezee maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu unafanya mara ngapi na umeadhimisha mara ngapi tangu pengine umeanza kufanya shughuli hii. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Muhidin Ahmad, ni mudiri wa NUURA Madrasa. Sisi kama NUURA ni kanuni yetu kila mwaka tunaadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Lengo kuikumbusha jamii wajue miaka yao ya Kiislamu, kwa sababu wapo watu wanakariri miaka isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa hiyo kama sisi NUURA tunaamua kuwazindua watu wajue kuna mwaka wa Kiislamu. Maana yake tangu kuhama kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka zake Maka kuelekea Madina mpaka sasa hapa tulipo tuna ndani ya mwaka 1445. Kwa hiyo sisi kama NUURA ndio kanuni yetu, ndio ada yetu, kila mwaka tunafanya hili ili kuwakumbusha jamii wajue kwamba kuna mwaka wao wa Kiislamu.
Pengine mdiru, ni kwa mara ngapi unakumbuka tangu umeanza kufanya maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu?
Huu ni mwaka wa 4 tunafanya miaka yote kwamba ni mwaka wetu wa 4, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kulifanya hili, kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi wanaliiga. Mfano wake kama Zanzibar washalifanya, wanachukua kwetu sisi kama wananura, kwamba tunaambia jamii kwamba watambue Uislamu wao. Kwa hiyo ni mwaka wetu wa 4 tunalifanya hili.
Na kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba jambo hili la kuadhimisha siku mwaka wa Kiislamu ni jambo ambalo sio alifai. Je, hili ni kweli?
Ni kifupi kwamba huu ni mtazamo wa fikra za kibinadamu. Mwaka ambao wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad au mwaka wa Kiislamu ni mwaka uliokuwa kihistoria katika sheria yetu ya dini ya Kiislamu, na ni wajibu wetu, na nipende kuita wito kwa watu wengine tuadhimishe miaka yetu ya Kiislamu kwa sababu ndiyo miaka ambayo inatambulika kisheria katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo wanaosema kwamba si miaka inayofaa ni fikra zao na ufahamu waliokuwa nao, kama wanaosema maulidi, masuala kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haifai. Kwa hiyo ni mtazamo wa kifikira keni kwamba ni jambo lilokuwa zuri na linajuzu na ni vema kwamba, na nipende kuwatangazia hata walimu wenzangu wa madrasa kwamba sisi kama walimu wa madrasa wa NUURA tunaliazimisha hili, basi na sisi tunapenda kuambia wenzetu waliadhimishe hili, walifanye hili kuikumbusha jamii wautambue Uislamu wao na watambue miaka yao ya Kiislamu. Ni jambo lilokuwa zuri lenye kupendeza sana sana sana.
Okay. Mkiwa kama nyie NUURA ndio sosi ama waasisi wa kutangaza mwaka wa Kiislamu, kusherehekea mwaka wa Kiislamu na hadi Zanzibar wanaiga. Je, jamii ya Manzese na wilaya nzima ya Ubungo wao wanalipokeaje ile?
Ni kweli kwamba unapoanza jambo si kila mtu anaweza kalipokea, kila mtu mmoja na mapokezi yake. Na umetaja wilaya ya Ubungo kwamba sisi NUURA tuna kazi nyingine kwamba ya kusimamia elimu ya dini mashuleni wilaya nzima ya Ubungo. Na kwenye msafara wetu hapa tulipo na tupo na wanafunzi wa wilaya hii ya Ubungo, ambapo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ambao tutaongozana pamoja kwenye zafa yetu. Kwa hiyo si jambo ambalo ni geni kwetu sisi, ni jambo ambalo ni zuri tunalifanya. Kwa hiyo wanaosema kwamba halifai, kwamba niseme kwamba ni fikra zao, lakini sisi kwetu linapendeza, na bado tunaendelea kuambia kama si wana NUURA na kama wana Ubungo, na tuambie nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania walifuate hili kama ni mwenendo mzuri alotuachia waliotuachia viongozi wetu uliotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Zanzibar wamefanya kitaifa mwaka wa Kiislamu mwaka 1445, lakini katika Tanzania bara huko hatujaona sehemu ambayo wamefanya. Je, hili ukiwa kama mdiru wa madrasa ya NUURA, je, unazungumziaje pengine hata hapo baadaye hapa Tanzania bara tukizungumzia mkoa wa Dar es Salaam nao wafanye kitaifa kama walivyofanya na Zanzibar?
Kwa hivyo kwamba sisi, narudia kama nilivyosema mara ya kwanza, nipende kutoa wito kwa watu wapende kufanya mambo kama haya. Kwanza yanafundisha watoto kukariri katika ubongo wao, kujua kwamba kuna mwaka wetu wa Kiislamu, kwa sababu watoto wa sasa hivi wana sampuli ya kukariri vitu ambavyo si wa Kiislamu. Kwa hiyo unapofanya jambo kama hili itakuwa ni nzuri, na Niwakumbushe kana ndio mara ya kwanza, niwakumbushe walifanye mara kwa mara, na hivyo tutaliandaa baada hili lingine tutalifanya la wilaya nzima ya Ubungo. Baada hili la madrasa tutalifanya la wilaya nzima ya Ubungo, tutaita viongozi wa wilaya, tutalizungumzia tena maadhimisho ya Bwana Mtume, maadhimisho ya mwaka mpya wetu wa Kiislamu, na tutazungumzia mmomonyoko wa maadili wa watoto ndani ya viwanja. Kwa hiyo nipende kuambia wanaosema kwamba hawajalifanya, niwaambie kwamba walifanye, bado muda upo. Ingawa sisi tumelianza kulifanya, lakini walifanye kwa miaba ya kuwakilisha Uislamu na watu wafahamu kwamba Uislamu ni dini pekee ambayo yenye utaratibu uliokuwa mzuri aliotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sheikh, katika kata ya Manzese kuna madrasa takriban 32. Je, umefanya joint na kuhamasisha pengine muwe pamoja katika zoezi hili la kuadhimisha mwaka wa Kiislamu?
Tumeamua kwamba tulidiriki kwamba kuwatangazia kila mara, tumeenda kutoa taarifa na mpaka watu wa usalama, kituo cha polisi Urafiki, nafikiri askari yuko njiani anakuja, na baadhi ya madrasa tumezialika. Na ulia maneno yangu ya mara kwanza, sila jambo linaweza kulianzisha watu wakalipokea. Kwa hiyo kuna baadhi tuliohamasisha wamefika na tuko nao pamoja. Kwa jirani zetu tulioalika watakuwepo pamoja, na wale ambao bado hawajahamasika basi tuendelee kuwakumbusha inshallah.
Wito wako sasa kwa jamii ya Kiislamu ambayo inakuzunguka na inakutazama kupitia Sabikha TV ni upi?
Labda mimi ukumbusho wangu tu, tuwafunze watoto wetu kujua miaka yao ya Kiislamu, itakuwa itawaongoza katika mifumo iliyokuwa mizuri, na vile vile tuwafundishe watoto wetu waisome Qur'ani, wawe na maadili yaliyokuwa mema. Kwa ajili hiki tunachokifanya ni miongoni katika njia ya kumwandaa mtoto aujue Uislamu wake. Kwa wito wangu, wazazi na watu wengine tukae pamoja kuwatengeneza watoto wetu wajue miaka ya Kiislamu na vile vile waujue Uislamu wao. Itakuwa ndio mwigo uliokuwa mzuri, tuacha vizazi vilivyokuwa vema vitavyodumisha kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio wito wangu.
Nakushukuru sana.
Shukrani.